Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, ujambo na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu. Jumatatu nyingine, mwezi mwingine mpya, Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja. Ni tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2026. Mimi naitwa Benson Mwanza na ningependa tupokee neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo kutoka kitabu cha Petero wa pili sura ya 3 mstari wa 18, na Biblia inasema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo, utukufu na yeye sasa na hata milele. Mfalme mkuu na mtakatifu, zungumza nasi kupitia ili neno lako. Wacha ili neno lako likatupe mwongozo huu mwezi wa tatu, Mungu wetu. Wacha ili neno lako likatuhimiza, wacha ili neno lako likatupe mwelekeo, likaturekebishe, na juu zaidi ukajitukuze kupitia ili neno na ukajitwalie sifa, maana twamruhusu Roho wako Mtakatifu akalifunue ndani yetu kwa undani, akalifunue zaidi na tukalielewe, na ili likawe la manufaa katika maisha yetu. Tukuka Mungu wetu na heshimika milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu Jumatatu hii. Mwenyezi Mungu ametukirimia kuwa kwa pamoja, na tunaona Mungu kuna jambo anatuzungumzia tunapokuwa hii siku ya pili ya mwezi wa tatu. Mungu kuna jambo anatuzungumzia, na katika kupitia hichi kitabu unaona anatuambia, lakini kuweni katika neema. Mungu hataki tuendelee na ile neema tuliokuwa nayo hiyo jana, tuliokuwa nayo mwezi wa pili, mwezi wa Januari, lakini Mungu anataka katika mwezi wa tatu tukakue kutoka kiwango kimoja hadi kingine cha neema. Na hivyo anaendelea kusema tunajua ama hii neema tutakuwa na katika kumjua Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo, utukufu una yeye sasa na hata milele. In simple, anatuambia tukue katika neema na kuchukua fursa ya neema iliyo katika Kristo Yesu, maana huyu Yesu Kristo ndiye Bwana wa neema na yeye ndiye tulimpokea katika maisha yetu, na hivyo anatukumbusha kwamba hatustahili kuishi katika kiwango kimoja cha neema. Tunastahili kukua kila siku, kila mwezi, kila dakika, kila saa, maana Kristo yu ndani yetu, na huyu Kristo katika kumfahamu na katika kumjua, pale Biblia inatuambia kwamba neema yetu itazidishwa, maana yeye ndiye Bwana wa neema. Na ndio maana ujumbe nimeupa kichwa, unaweza kuwa na neema mara nyingi zaidi, unaweza kuwa na neema mara nyingi zaidi katika mwezi wa tatu. Na hivyo Biblia inatuambia tusikubali kubaki vile tulivyokuwa katika kile kiwango cha neema tulichokuwa ndani yake mwezi wa Februari. Katika mwezi wa tatu Biblia inatukumbusha tunaweza tukakua kutoka kiwango kimoja cha neema hadi kiwango kingine. Mungu anataka uende kwenye viwango vipya na vya juu zaidi vya neema. Katika mwezi wa tatu unaweza kuwa na neema mara nyingi zaidi. Huenda ukajiuliza, nitawezaje kufanya hili litimie? Nitawezaje kukua katika neema? Neno la Mungu linatuonyesha wazi kabisa jinsi ya kufanya hivyo. Katika Petero wa pili sura ya 1 mstari wa 2 Biblia inasema, neema na amani ziongezwe kwenu katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kumaanisha iwapo tunataka kukua katika neema, lazima kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Na tutamjua Mungu na Yesu Bwana wetu kivipi? Kupitia neno lake. Maana Biblia inatuambia hapo mwanzo kulikuweko na neno, na hili neno lilikuweko na Mungu, na hili neno lilikuwa na Mungu. Na hivyo kumjua Mungu na ili neema yetu iongezeke, lazima tumjue Mungu, na tunamjua kupitia kulisoma neno lake na si kulisoma neno. Iwapo tunataka kumjua Mungu, lazima tulisome lile neno na tulitii.
Tutende kulingana lile neno jinsi linavyotuambia, na ndio maana Biblia inakuwa inatuambia vizuri zaidi, Mungu huwapinga walio na kiburi, lakini yeye huwajaza na neema, yeye huwazidishia neema, yeye huwaongezea neema walio wanyenyekevu. Na unyenyekevu ni sisi kumjua Mungu, na kisha tukishamjua tunatenda mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, inasema ziongezwe kwenu, si kuongezwa tu kidogo, bali kuzidishwa kupitia kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kadri unavyomjua Mungu zaidi kupitia neno lake, ndivyo neema maishani mwako inavyoongezeka kwa wingi mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo maarifa ya Mungu yanayozidisha neema yake maishani mwako inajulikana kwa lugha ya Kigiriki epignosis. Epignosis maana yake ni maarifa kamili na sahihi, maarifa na ambayo Mungu ayanahitaji. Na hivyo huu mwezi wa tatu tunahitaji kukua katika neema, na katika kukua neema ni kumruhusu Yesu Kristo katika maisha yetu, ni kutii neno la Mungu. Katika mwezi wa tatu tunahitaji neema zaidi. Hatuhitaji kuendelea kukaa katika kile kiwango cha neema, lakini Mungu anataka atuzidishie neema, na ni kupitia sisi kumfahamu zaidi. Unahitaji neema zaidi katika hicho kiwango ulicho, basi mjue Mungu, basi mfahamu Mungu kupitia neno lake, na ni kutii lile neno la Mungu. Na tukifanya hivyo mwezi huu wa tatu, Mungu atatuzidishia neema. Kwa hivyo siri ni kumjua Mungu, na utamjua Mungu kupitia neno lake. Na Biblia inatuambia vizuri zaidi, ili neno lake ni Mungu, na hivyo kumjua Mungu ni kupitia neno lake. Na hivyo tunapolishika neno lake na kulitenda, Yesu akasema yule anayesikia neno la Mungu na kulishika na kulitenda anafananishwa na mtu aliyekuwa mwerevu, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Hata mafuriko yalipokuja, basi ile nyumba ilibakia imara. Na hivyo neema iongezeke kwetu, lazima tumjue Mungu, lazima tumtii Mungu, na tukimtii yeye mwenyewe atatuzidishia neema. Anakuwa anazungumza kupitia Paulo na anasema Mungu na awajaze neema na awazidishie neema katika kila kiwango mnachohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji neema katika biashara. Yeye neema ni kuwezeshwa, neema ni kuwezeshwa kufanikishwa katika mambo na ambayo ungefanikiwa. Mwezi wa tatu unachohitaji ni kumjua Mungu, na atazidisha neema, na akizidisha neema utafanikiwa katika yote unayoyatenda, maana yeye ndiye atakayetuwezesha. Na hivyo mwezi wa tatu si tuchague kumjua Mungu na kumfahamu Mungu zaidi, na ni kupitia neno lake, na hilo neno tunalishika na kulitii, na huko ndiko kunyenyekea. Na tunaponyenyekea, Biblia inasema yeye huwapa neema walio wanyenyekevu. Si unyenyekevu wa kitu kingine, ni unyenyekevu wa neno la Mungu, kunyenyekea mbele za Mungu. Maana ukinyenyekea mbele za Mungu, Mungu atakufundisha mambo yote, Mungu atakuwezesha katika mambo yote. Maana hiyo inamaanisha kwamba unamtegemea na kumtumainia Mungu. Unajua pasipo na yeye hakuna lolote lile na ambalo unaweza ukalifanya, na hivyo utajinyenyekesha miguuni pake, utamruhusu akakuongoze, utamruhusu akakuzidishie neema. Na anapokuzidisha neema mwezi wa tatu hautatamak. Anapokuzidisha neema huu mwezi wa tatu utazidishwa katika yote unayoyatenda. Kile kilionekana kushindikana katika huu mwezi wa tatu kutakuwa na mwendo kasi, maana Mungu anakuzidishia neema. Unakuwa kutoka kiwango kimoja hadi kingine cha neema. Kuna mara walikuacha mwezi wa pili, lakini mwezi wa tatu, maana umechagua kuzidishiwa kineema. Mungu mwenyewe anapokuzidisha kineema ni uweza anakupa zaidi, na anapokupa uweza zaidi utazidi kukua, hautang'ang'ana tena. Hayo mambo yalionekana kushindikana, kutakuwa na breakthrough katika lolote lilo unalolitenda.
Hautang'ang'ana tena, maana umezidishwa katika neema. Haujatosheka na kile kiwango ulichokuwa ndani yake, na hivyo umetafuta kumjua Mungu na kumjua zaidi, maana hii neema inatokana na sisi kumjua, inazidishwa. Amani na neema inazidishwa kwa kumjua Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo zaidi na zaidi. Kwa hivyo siri ni nini? Siri ni kuruhusu neno la Mungu. Siri ni kumtafuta huyu Mungu. Biblia inatuambia tutafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na yale mengine yote tutazidishiwa. Hautang'ang'ana, utazidishiwa. Hiki ndicho kiwango cha neema ninachokizungumzia. Ukiutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, uko ni kumjua Mungu, na hiyo neema inazidishwa katika kumjua Mungu. Na wanda anasema ya kwamba vivyo vingine vyote mtazidishiwa, maana itakuwa ni bidii yako, utawezeshwa, zitakufuata, maana umeshika neno la Mungu, umemjua. Mwezi wa tatu, chagua kumjua Mungu, chagua kumfahamu Mungu, na ni kupitia neno lake, ni kupitia kuwa uhusiano na yeye. Mkaribie Mungu, anasema nikaribieni nami nitawakaribia. Anasema ya kwamba sitawaacha wala sitawapungukia. Anasema ya kwamba mkono wangu si mfupi. Anasema ya kwamba niweze kutenda. Mkono wake si mfupi. Anasema masikio yake haijafunikwa ili asisikie maombi yetu. Kwa hivyo ni kumaanisha ni tunapomjua Mungu tutaelewa mkono wake si mfupi, unaweza ukatenda, na hivyo utaruhusu neema ya Mungu izidishwe katika maisha yako, na unajua mkono wa Mungu utakutendea hapo paliposhindikana. Si Mungu akusaidie na Mungu anisaidie huu mwezi wa tatu, na ili neema ya Bwana izidi na kuongezeka. Ile neema ya Februari hatuhitaji, tunahitaji neema zaidi mwezi wa tatu, na nazidi tunapoendelea kusonga, mwezi wa nne neema zaidi, mwezi wa tano neema zaidi, na kabla huu mwaka uishe utapata kuna hatua nyingi ulizopiga, maana umewezeshwa. Neema ni kuwezeshwa. Kuna ile selevu alikuwezesha. Kwa hivyo katika mwezi wa tatu anakuwezesha zaidi, maana umepokea neema zaidi, maana umetafuta kumjua Mungu zaidi. Baba, ni asante kwa kunena nasi kupitia neno lako. Ni asante kwa kuzungumza na kila mmoja wetu na kutuambia kwamba tusitosheke na ile neema tuliyokuwa nayo mwezi wa pili. Tumeingia mwezi wa tatu, unatuambia kwamba hii neema itazidishwa kwa kukujua wewe na kumjua Yesu Kristo, na ni kupitia neno lako. Asante kwa kulifichua ili kwetu, na zaidi ni unyenyekevu unatuzidishia na neema. Mungu wetu tusaidie, tusamee mara tuliinua kiburi tukakosa kutaka kukufahamu, tukatafuta vitu vingine badala ya tutafute ufalme wako kwanza. Baba, tunatubu mara tukategemea vitu vingine, tunatubu na hivyo tunajinyenyekesha kwako. Mwezi wa tatu Baba, tunakutegemea wewe, na ili mfalme mkuu na mtakatifu ukatuzidishie neema, ukaweze na kutupa neema zaidi katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika masomo yetu, katika lolote lile tunalolitenda, ukatuwezeshe kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ile neno lake Mwenyezi Mungu Jumatatu ya leo. Happy new month of March. Mungu amekuwa mwema kwetu. Tuwapatane hapo kesho Jumanne tuweze na kulipokea neno lingine lake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana. Na hivyo jinsi tumeona la Mungu, usitosheke na neema ya mwezi wa Februari. Tumeingia mwezi wa Machi, taka neema zaidi, na ni kupitia kumjua Mungu pamoja na Kristo Yesu, na hilo ni kupitia neno lake. Unaposoma neno lake na kumtii, atakuzidishia katika neema. Nambari zangu ni 0792593648. Ukiwa nchi ya Kenya ni +254 792 593648. Hizo ndizo nambari zangu za kutoa sadaka zako, M-Pesa, Sendwave, Remit, na pia kwenye PayPal address ni bnsnmwanza@gmail.com. Hizo nambari, toa sadaka zako, sapoti huduma, zungumza nami na Mungu atakubariki. Happy new month, happy new month of March. Mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa Na hata milele. Amina na kwaheri.